I am here for the environment. I clean the beach and I mostly cleaned plastic, but I also cleaned some metal and other stuff.
Nimeona hii beach, hii group ya PWAM ilikuwa inakuja ina clean the beach, inatengeza ikuwe safi, so nika decide mi na wenzangu tukakuja tuka clean beach. The importance of cleaning the beach ni kuifanya ikuwe more, ikuwe presentative, ili hii season ya Christmas watu wakikuja waone beach iko safi, ili attract tourists sana. Nilianza ku clean the beach na I think nitaendelea ku clean the beach mpaka nizeeke, so that nika increase na motivate watoto wengine ambao wako huko nje waje wa clean hii beach.
I'm here to clean the beach and make sure everyone does clean the beach. And I'm happy to be here, and I encourage people to continue cleaning.
Plastic, 63 kg. Glass, 4 kg. No, this is 9 kg, sorry.
9.
Yeah. General waste, 124 kg. So well done, because it's getting cleaner by the day. Every time waste ina reduce. That is what you celebrate, eh? Well done, well done.
Malindi now is an affiliate of the UN Habitat WasteWise Cities, and will be very soon implementing waste segregation from source, because that is basically one of the things to be a WasteWise town. And this is because we've been doing monthly beach cleanups town and also upcycling most of the waste and recycling. So I would urge that you partner with the CBOs that are already here. We even have a CBO now at the dump site called Kesho Yetu. They've started the business of actually even adding value to the waste. And on top of that, November 2026, Malindi will be holding the first ever in the world, West Sand Marathon. This is just to sensitize the world, and this will be the first estuary marathon. The next one we are hoping will be in another part of Africa, and the Paralympics have also requested to be part of it. We're in communications with Athletics Kenya. We are also in communications and in partnership with Dr. Tergat's Foundation. So stay tuned, good things are happening. What we've done and what we are doing with the hotels also is to get them eco-certified or on matters sustainability. They're managing their waste already well. They are also conserving energy and basically just circular production. And Diamonds is one of the hotels that is now already certified. We are able to track the waste where it goes to. The other one that is undergoing this the training in collaboration with NEMA, certified trainers, is the CASA, has started the journey. So when you get all the facilities certified, and by certification, I mean they have to really, it's quite strict, because you can't just, have a certificate and you're not practicing. Because guess what? The client is the one evaluating and monitoring. So we are hoping also we are going to introduce the same to vacation rentals. We have quite many vacation rentals in this town. You might come and think that we have no tourists, but we have tourists, regional, international coming in. So those are the steps, getting eco-certified and also the hospitality establishments also getting eco-certified.
Tumeona ya kwamba hatua hizi zimeweza kuweka Malindi mahali pazuri. Tumeweza hivi sasa kuanza kumulikwa kuhusiana na mambo ya kuhost International Beach Olympics katika hii stretch yetu. Malindi has the longest beach stretch, na tunataka kuhakikisha kwamba hii stretch ya bahari, huu ufuo wa bahari tunautumia katika kukuza utalii, especially mambo ya beach pamoja na sports tourism. Hivi tumekuja na tumeona kwamba kuna mambo ambayo tunafaa kufanya sisi kama serikali, kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo linafaa kuwa spotlessly clean. Sasa sisi tunajitolea and we are giving our commitment kuhakikisha kwamba Tunafanya kazi na stakeholders wote na kuona ya kwamba hapa mahali panakuwa safi ili tuweze kuona ya kwamba panatusaidia katika mambo ya utalii for both domestic and international visitors.
Tuko hapa tunafurahia sana sababu washikadau tofauti tofauti wa Malindi wametuunga mkono na tunaungana na hiki kikundi cha PWAM cha Malindi ambacho kinatuita na kutuweka pamoja kuweza kuhakikisha kwamba tumesafisha mji wetu wa Malindi. Kama sisi wakaaji wa Malindi na serikali yetu kuu na tukishirikiana na serikali yetu ya kaunti, tuko kwa juhudi za kuweza kupata certification ya mahoteli yetu tofauti tofauti, na kamiti haswa ya Olympic inatuangazia sana kuhakikisha kwamba hapa kwetu kumekuwa tunainua hali ya utalii kupitia mazingira yetu. Tukiwa na mazingira masafi tunapata watalii wa hali ya juu ama wale kwa kimombo tunawaita premium customers, na ndio maana sasa tukitafuta ile certification kupitia kwa kamati kuu ya Olympic ya duniani tutaweza kukua tumeshirikishwa na kuweza kufaidika kwa niaba ya kupata wageni wa hali ya juu katika mji wetu wa Malindi.
Mimi nimesikia kuna watu wanawa clean beach cleaner. Yaani nikaamua kama sisi kikundi chetu ni kipya, tuko na kikundi chaitwa Malindi Shela Youth. Tukaamua tuje hapa tuorganize, tushirikiane, na nimefurahi sana sana tena kwa kuwa pamoja hapa. Ningependa pia serikali tutafutie kazi kama hii, yaani kwa sababu sisi youth hatuna kazi, tuko tu nyumbani. Tungependa serikali tutafutie kazi kama hii hapa, tuwe tunakuja kusafisha bahari.